Rahasha, wengi wenu najua mnapenda kusikia korabo ya Harmonize na Marioo. Tunajua Harmonize na Marioo ni wasanii ambao walitaka kushindanishwa, lakini tukija kucheki Harmonize katangulia kwenye game ya music ni kitambo, lakini Marioo ni chipkizi. Kwa tumsapoti Harmonize, tumsapoti Marioo kwenye kolabo yao mpya. Tunajua Harmonize yupo mbioni kuachia kolabo yake mpya au kuachia album yake mpya ambayo inaenda kwa jina la AfroEast, albamu ambayo ina maudhui mengi ya Nigeria, Bongo hapa, na tumekuja kuona Harmonize amefunguka mengi kwamba kuchora tembo mgongoni ni kitu ambacho kina trendi sasa mitandaoni. Headline ambazo zina trendi kwa sasa ni kuhusiana na msanii Harmonize ni baada ya kuchora tattoo ya tembo mgongoni. Amezua gumzo na kusema kwamba tembo ni mnyama mkubwa, ni animal kubwa pale msituni na ni mnyama ambaye anaweza kumbeba hata binadamu kwenye mkongo wake. Kwao amejivunia hicho kwa kusema yani simba amtishi, chui amtishi. Tunajua saizi Bongo wasanii, tunajua Harmonize anajiita tembo, Mondi anajiita simba, Rayvanny anajiita chui. Kwao ni kitu ambacho Harmonize anawatishia, anasema mimi ni mnyama mkubwa, kwao najivunia kuwa mkubwa. Diamondplantnumz simogopi, Rayvanny simogopi. Na tumeona mastaa kadha wa kadha ambao watakuwepo kwenye hafla hiyo ya uzinduzi album ya Harmonize AfroEast. Tumeona atakuwepo mkali kama DJ Crazy ambaye anatokea Nigeria, atakuwepo mwanadada mzuri kabisa ireneuwoya, Aunty Ezekiel, Wema Sepetu atakuwepo pale akihusika na wakali kibao ambao wamehitajika kuwepo. Tusimsahau mkuu au waziri wa tasnia ya music wa Bongo Flava hapa Bongo na michezo, Dr. Harrison Mwakyembe pia atakuwepo kwenye uzinduzi wa afra fupi ya album ya Harmonize AfroEast. Kwa ni pongezi kwa msanii Harmonize kwa kufanya kitu cha kesho kutwa kuwa kizuri. Nape Nnauye naye atakuwepo kumsapoti Harmonize. Harmonize anasema ni siku ambayo itakuwa kubwa sana kwake na anataka wote ambao hajawakaribisha basi waweze kufika endapo watapata muda. Na usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili mtu wa kwanza kabisa kupata update kali na vitu kali zote zinazotendi ndani ya Masesyo 9 TV mitandaoni zote zinazokiki utazipata hapa. Na mwanadada Zari the Boss amemshauri Tanasha Donna amlee mtoto wake bila kusumbuliwa na Diamondplantnumz. Ya ni kukumbusha usisahau kutupisha comment yako sehemu ya comment section, utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma.